Karibu sana kwenye Sports Update ya Ink Media. Tumekutana na Mwamba ambaye ni shabiki wa Young African na pia ni mpenzi wa soka la Tanzania, lakini vile vile kuna mambo fulani hivi ambayo yametokea jana katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Mbeya City dhidi ya Wekundu Msimbazi Simba. Baada ya dakika 90 za mchezo kumalizika, Simba imeweza kutoa suluhu mabao 1-1. Huyu ni shabiki wa Young African. Kwenye kurasa yake wa Instagram aliweza kuyazungumza mengi baada ya kusema kwamba ushindi au upinzani ambao wanaofanyiwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ni kama kweli huu ni upinzani upo, hakuna makando kando yoyote, basi nina imani kwamba ligi yetu ya Tanzania ni ligi ambayo iliyokuwa na ushindani wa kina zaidi, lakini kama kutakuwa na ushindani ambao una makando kando, basi nina imani kwamba ligi yetu itakuwa inaenda sio sehemu mzuri. Nipo hapa napiga naye story ili tuambie kwamba ilikuwaje mpaka ameweza kuandika ujumbe kwa design kama ile. Ndugu, vipi?
Safi, kwema.
Amani ipo?
Amani tele ndugu yangu.
Kwanza habari za Mbeya zinasemaje?
Bwana, Mbeya salama, baridi sana. Unajua msimu huu tena baridi sana ipo. Lakini alhamdulillah tunashukuru.
Kwa mtu ambaye yuko nje ya mkoa wa Mbeya, Dar es Salaam kule, iwe Tanga, iwe Morogoro pale, kitu ambacho kinachokosekana ambacho kipo Mbeya, mikoa mingine kuna kuwa hicho kitu hakipo. Mnajivunia na kitu kipi labda?
Najivunia sana bwana kwenye masuala ya vyakula, nafaka. Unajua tofauti na mikoa mingine bwana, unajua na chakula kipo juu sana, lakini kwa Mbeya mchele bado uko chini tu. Kwa sababu tunalima wenyewe, tuna viazi hapa.
Kwenye kurasa wako wa Instagram umeweza kuposti neno kusema kwamba Simba wanakamiwa. Kama huu ni ushindani upo kama vile ambavyo ligi yetu inavyoendelea, basi utakuwa ni ushindani ambao ni mzuri kweli kweli, lakini kama kutakuwa ni ushindani wa makando kando, basi nina imani kwamba huu ushindani unakuwa sio rafiki. Na kuna baadhi ya vitu ambavyo ulivishtumu Simba ikiwa inacheza mkoa husika, baadhi ya viongozi wa klabu Young African wanaonekana katika mkoa huo. Hili kwako wewe unalizungumziaje? Kuna kitu labda hivi umekiona? Tuanzie hapo kwanza.
Hiyo ambayo nimechozungumza kitu kipo na sio mara moja na sio mara mbili. Unajua sisi au kama mimi shabiki wa Yanga, unaona bwana, ndio Yanga tunafanya vizuri, unaona bwana, tuna perform vizuri, tumesajili usajili mkubwa, unaona bwana. Na tunafurahia kupata ushindi kila mechi tukicheza au vipi bwana, na hatujai kufungwa. Lakini sasa kuna baadhi ya vitu fulani ambavyo vinafanyika chini ya kapeti, unaona bwana. Mimi sio kwamba nashabikia soka tu, nashabikia nini, mimi napenda mpira mzuri. Unaona bwana, mimi ni Yanga kindakindaki, unaambia kitu, lakini kuna baadhi ya vitu vinavyoendelea upande wa Yanga, upande wangu mimi binafsi siriziki navyo, yani kwa kusikia na hata pia kwa kushuhudia, kwa kuona. Unaona bwana,
Hauridhiki navyo kwa kusikia na kwa kuona. Auoni labda Simba kufanya vibaya, nyie mnaweza kupata tiketi ya kwenda kuchukua ndoo kwa mara nyingine mfululizo?
Hiyo unajua hii ni game au vipi bwana? Huwezi mkaingia kwenye ligi mka kila siku nyie watu wa kushinda au vipi bwana, lakini kwenye mpira kuna mambo kibao yanatokea bwana, unaona kuna kushinda, kuna kutoa draw, unaona bwana, na vitu vingine. Lakini kama kusema kwamba swala la kutoka ni kawaida, lakini mimi nazungumzia sana ile swala la timu yangu bwana, Yanga. Unaona bwana, Yanga ni timu kubwa bwana. Unaona bwana, unajua kwa nini watu wapinzani wale watu wa Simba wanamchukia Mayele? Wanamchukia Mayele kwa sababu Mayele anatupia, anafunga, unaona ni mfungaji mzuri, anafunga, unaona bwana, kila mtu anamchukia Mayele.
Ni mfungaji.
Unaona, sio anamchukia kwamba hajui kucheza vipi, yeye anamchukia kwa sababu anafunga sana. Unaona bwana, hiyo ndio chuki ambayo ilikuwepo. Lakini vitu ambavyo vinavyoendelea, unaona, chini ya kapeti kuhusu masuala ya ligi haya, ukiwa kama mtu shabiki tu unasikia, unaangalia tu mpira, unasikiliza tu michezo, sio mtu ambaye unafuatilia mambo yote ya kwenye timu ya kwenye maklabu na nini, hauwezi ukajua chochote, unaona bwana. Lakini kuna mengi ambayo machafu yanaendelea. Mimi mwenyewe binafsi kama mshabiki wa Yanga kindakindaki au vipi bwana, nakuwa sipendi siriziki navyo vitu ambavyo vinatokea, unaona bwana.
Kwenye kurasa yako mwa Instagram umeweza kusema kwamba Simba ikiwa inacheza katika mikoa, viongozi wa Yanga wanaonekana katika mkoa huo. Kuna kitu labda hivi unakihisi na mpaka wewe imekupelekea kuandika ujumbe kama wa design kama hiyo?
Unajua bwana, kwa swala ambalo hilo lipo niliandika, nimeandika mwenyewe, niko na akili zangu timamu, nimeandika kwa sababu hivyo vitu vipo, kwa sababu uwezi wa vipi bwana, timu kama ya Simba inacheza, si ndio bwana? Nakupa tu mfano, timu ya Simba labda imeenda kucheza Morogoro, unaona bwana, au unakuta viongozi au kiongozi mkubwa wa timu ya Yanga, unaona bwana, anakuja kwenye mkoa husika, unaona bwana, Simba inacheza, ukiangalia timu yake ipo kambi kule, unaona bwana, hakuna masuala yoyote, kwa sababu masuala yote ambayo yanatokea kwenye michezo sisi tunaona.
Ambao Simba anacheza.
Bwana leo Yanga kwa hapa, leo Yanga kwa hapa, lakini unakuta kiongozi wa Yanga au vipi bwana yuko kwenye mkoa husika na timu ya Simba inacheza.
Simba yupo,
Wewe pale umefuata nini? Wewe umefuata nini?
Kwa hiyo kwa sababu hii wewe ikakupelekea kwamba kuna makando kando hapa yanafanyika hapa.
Sio kwa makando kando yanafanyika, yani yapo, na hiyo swala sio jana na sio juzi, mara ya maswala yapo. Nakupa tu mfano mfupi. Unaona bwana, mechi ambayo Simba alicheza Morogoro kule nani pale Manungu pale Tulieni, unaona bwana, kuna kiongozi wa Yanga mkubwa alifika pale
ambapo Mtibwa dhidi ya Simba.
Ya Simba.
Lakini kuna kiongozi wa Yanga naye pia alifika pale Manungu.
Kafika pale na kafika pale kafikia hotelini, unaona bwana, na akakaa zaidi ya wiki moja yuko pale. Unaona bwana, anafanya nini?
Na ikiwa timu yake haichezi pale.
Timu yake yeye pale haichezi, lakini unakuta mwisho wa siku mtu yuko pale kabisa, anafanya nini? Yaani ule muda ambao wa kutulia na timu au kutumia kwa kutulia kambini au vipi, unakuta kiongozi mkubwa yuko pale. Unaona bwana, alafu mwisho wa siku mambo mengi yanakuwa yanatokea, unaona bwana. Yanatokea vipi? Na maana kwamba kuna bahasha zinatembea.
Kuna bahasha zinatembea.
Mimi shabiki wa Yanga kindakindaki, lakini kwamba shabiki tu mpira kama vipi, mimi napenda mpira mzuri. Yaani mimi mpira mzuri napenda, Yanga ikicheza, yes tumeshinda, tumefanyaje sijui hivi, napenda ndo style yangu mpira. Lakini kwa nini kiongozi wa Yanga, unaona bwana, atoke mkoa wake kuja mkoa husika Simba ambao anacheza? Mimi kwangu mimi hii haijakaa sawa.
Hii kwako imekuonesha dhahiri kabisa inakuuma kiundani zaidi.
Yeye inaniuma zaidi na zaidi tena zaidi, kwa sababu haiwezekani kwamba wewe kiongozi mkubwa unafika pale. Una bwana, unafanya nini? Unasikia watu tunapindua meza, kupindua meza vipi? Ina maana kuna vipengele ambavyo vivyo vinavyofanyika. Sasa kama Simba inacheza, acheni Simba icheze Simba icheze ipambane, unaona bwana, kama nyinyi mna usajili mzuri na nini mnafanya vizuri na tunafanya vizuri.
kivyake.
Kwa nini unafika kwenye mkoa husika Simba anacheza, unafuata nini?
ambapo Simba yeye anacheza? Kama kiongozi wa Yanga unafuata nini?
Unafuata nini? Yaani mfano mfupi, sasa mfano yeye nakupa kabisa real money, unaona bwana. Una hii hapa, hii ya Mbeya hii hapa. Unaona bwana, alikuja kiongozi mkubwa kwa jina mhifadhi, lakini alikuja na sasa ukija wajifichi.
Mechi hii ya jana ambayo Mbeya City na Simba wametoa suluhu.
Amekuja hiyo mechi ambayo imechezeka jana, amefika pale, unaona bwana, na anajichanganya kama kawaida, unaona yupo mtaani. Wewe umefuata nini?
Kiongozi wa Yanga.
Kiongozi wa Yanga. Na sasa ubaya au unakuwa uzuri, unaona bwana, ile timu inakuja na draw. Haya pale Simba ikipigwa inakuwaje? Maana kwamba mbinu ambazo zinafanyika watu washazijua, mashabiki si ushazijua.
Kwa hiyo hili swala kwa mashabiki wa Young African, kwenu wenyewe binafsi inawauma kwamba matokeo mnayoyapata na mwenzenu hali yake sio nzuri. Kuna baadhi ya mashabiki wengine wa Yanga hili kwao linawafurahisha sana kuonekana Simba yeye akiendelea kusuasua, lakini kwako imekuwa tofauti na wenzako, kwa maana kwamba we binafsi unapenda soka zuri. Unawaambia nini kwa mashabiki wa Young African ambao wao wana imani na timu yao, lakini vile vile wanaiombea timu ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi iendelee kufanya vibaya? Hawaamini hili swala la makando kando, hawaamini swala zima la bahasha. Hebu adhihirishie mashabiki wa Young African ambao wasiokuwa na uaminifu katika hili ambalo wewe unalizungumza.
Yaani nakwambia vipi? Njoo, yani nenda Uyole, sawa, nenda Mwanjela, sawa, nenda Tukuyu. Yaani huko kote. Yaani hata kusema utoke sasa hapa uende Chunya. Yaani wale sio mashabiki wa Yanga ambao kindakindaki haya maswala anayajua, kwa sababu mtu ambaye anashinda kule Chunya, sawa, muda wote asubuhi, lakini jioni lazima aje. Utamkuta Uyole, utakuta Mwanjela, lazima utakuta Mwakibete, lazima utamkuta. Kwa sababu hapa ndo town, lakini mambo yote ya town hapa habari ndo hizo. Viongozi wa Yanga wanakuja Simba ikiwa inacheza, na sio mara moja, sio mara mbili. Basi zinatoa kweli.
Wanakuja kutoa bahasha.
Sasa wanafuata nini? Timu yao haichezi au timu yetu sisi haichezi. Unakuja kufuata nini huko?
Lakini si wanakuja kutembea labda hivi kuangalia utalii wa ndani.
Sasa utalii wa ndani sisi kuna muda wake wa utalii. Utalii wa ndani ndio siku Simba inacheza. Mimi Yanga kindakindaki, unaona bwana, lakini mwisho wa siku haya yanaendelea na kwa sio sport, kwa sababu kama sport bidi tulieni. Nyinyi mcheza game yenu, tulieni, unaona bwana, unaangalia. Unaona bwana, kama hapa karibuni tuna mechi hapa, kuna mechi ambayo ipo hapa inakuja bwana, unaona bwana.
Siku ya Jumamosi mnapiga na Mbeya City katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Tunarudiana hapa, unaona. Lakini utakuta sasa mbona ukute nani Viongozi wa timu nyingine unaona Wanaenda.
Simba.
Acha Simba, viongozi wa timu nyingine yote tu hapa Mtibwa kuja huku, mbona hawaji? Wanaangalia TV, unaona game mwanzo mwisho, lakini utakuta kwamba wao wanakuja wao babeni kama wao ndio unakuta kama na makanisa vile, unaona bwana wa nini wa mchezo mapema wamefika pale. Kuna nini kinachoendelea? Kwa hiyo ina maana swala la bahasha kweli bahasha zipo.
Bahasha wanatoa kweli.
Bahasha kweli zinatolewa kwa sababu yaani kwamba vipi? Yaani kwa sababu mimi tu kisimu changu cha kitochi hiki, kama ingekuwa na ile simu kama simu ya smartphone, mimi ningepiga picha, ningesema bwana picha ningepost. Yaani kama ulivyoona ukurasa wangu wa nani Instagram nilivyopost nilivyoandika, na wewe ufuata kwa ukaangalia hadi ukanitafuta. Ina maana kwamba hivi vitu kweli vipo. Mimi simu yangu ilimsha jana tu, lakini nakwambia hivi kama ingekuwa na simu muda wote ndo nayo, ningekwambia bwana nijie namba yako. Tena vizuri umekuja hapa Mbeya.
Nipo na shabiki wa Young African katika mkoa huu wa Mbeya. Kuna matukio mengi ambayo yanayoendelea hapa, na amesema kwamba ushindi ambao wanaokutana nao Simba huku mikoani, kumekuwa na ile desturi kwamba viongozi wa Young African wao wanakuja katika mikoa husika ambapo Simba yupo anacheza. Kwa hiyo kwa maneno yake anasema kwamba huende ikawa kuna bahasha zinatoka ili mradi tu Simba asiendelee kufanya vizuri katika michuano hii ya Ligi Kuu Tanzania Bara, ligi ya NBC Premier League. Neno lako la mwisho labda, unaionaje timu yako ya Young African katika michuano ya Kombe la Afrika, Kombe la Africa Confederation Cup, kwamba huko mbeleni sasa tuitegemee Yanga kufika mbali zaidi kwenye michuano ya Kiafrika?
Kufika tunafika kwa sababu tulipotokea mbali. Tulipotokea mbali na kwa uwezo wa timu, kwa uwezo wa kocha, wachezaji, tuko vizuri. Tuko vizuri bwana, kama kawaida. Aziz Ki ataweka kama kawaida yetu. Ukimpa mpira wa adhabu achelewesha naweka.
Aziz Ki.
Achelewesha naweka kama kawaida. Yaani kwa swala la kwenda mbele tunafika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Unaona?
Mchezaji gani kwenye kikosi cha klabu ya Young African ambaye wewe binafsi unamuelewa? Yaani akikosekana huyu